Mtazamaji wa WEMU Online TV, niko na makamu mwenyekiti wa EAGT Jimbo la Ilala, Mchungaji Dr. Nsajigwa Mwaisaka. Leo WEMU Online TV imefika ofisini kwako kutaka kujua, kuna watu wanakuwa kwenye maombi ya mnyororo, kuna maombi yale ya muda mrefu, mtu anafunga siku 3, siku 7, siku 21, mwingine anaenda mpaka siku 120. Baada ya pale anapumzika. Madhara yako wapi kwamba ametoka kwenye maombi mazito namna ile alafu hapa katikati akatulia?
Ya, swala la maombi ni somo la ndani sana sana, sababu wengine tunaomba, mwingine haombi sana, mwingine naomba kidogo, mwingine naomba sana. Inafuatana pia na ile tatizo nalo liombea. Yes. Hata Yesu wakati ule umejaribu kuwaona wanafunzi wake, anasema nyinyi tutachukuliana mpaka lini? Kuna mambo ambayo yanahitaji kufunga na kusali na mengine yanahitaji, mengine ni kumkumbusha tu Mungu. Yes. Mengine unahitaji kumkumbusha tu. Maana nasema njooni tusemezane, nikumbushe, nieleze, kwa sababu mimi nimeachilia, najua yote na maisha yetu yote anayajua. Lakini tunahitaji kuomba kiasi gani? Hiyo sasa inabidi ni tatizo lieleweke ni jambo gani.
Ya kumkumbusha Mungu ni yapi, Askofu Dr. Mwaisaka?
Ya mengi ambayo Mungu amesema ya kumkumbusha, na kwa ufahamu wangu mimi, mengi amesema mwenyewe kwamba hili kufuatana na imani tuliyonayo, hili atafanya hivi, hili atafanya hivi, hili atafanya hivi. Kwa kujua, kwa kufahamu, inakuwa inabidi uelewe kwamba hili ni la kumkumbusha, hili na kuomba, kwa sababu yapo mengine mwenyewe amesema Mungu. Alisema niite, nami nitawaitikia, nitawaonyesha magumu ambayo hata hamkuwahi kuyajua. Kwa hiyo hapo inabidi uwe na ufahamu pia. Yapo magumu, hakika mengine hata utaomba nini, maana hujui. Inabidi hivi muite tu Mungu yakuitikie, alafu akuonyeshe.
Hawa wanaoomba muda mrefu na mikesha pia ipo, mikesha ya moto, mikesha ya nguvu, lakini wanajisahau. Tukilinganisha kwenye Biblia, wana wa Israeli walipambana ile kwenye ule mji wa Yeriko wakashinda, lakini wakaamini kwamba kwenye ule mji wa Ai watashinda.
Kama nilivyosema mwanzo kwamba katika maombi mengi Mungu ametuelekeza. Kushinda Yeriko ilikuwa Mungu amewaambia mfanye hivi, zunguka siku ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka halafu siku ya saba zunguka mara saba. Aliwaelekeza walipomaliza fanya hivi, wakafanya, wakapiga. Halafu mji kwa nguvu za Mungu, mji kuta zikadondoka. Basi lakini walivyoendelea, Ai kamji kadogo na watu wachache, bado walishindwa na baadhi yao wakafa. Tatizo si kwamba nguvu hazipo, ila pale Yeriko waliishatenda dhambi. Yule Akani, familia moja ya Akani aliiba vitu ambavyo Mungu alisema hivi mviweke kwa ajili ya utakatifu wa Mungu. Lakini Yeriko zima ilikuwa ulitolewa kama wakfu kwa ajili ya uharibifu, lakini vitu vile, dhahabu, fedha, nini vile Mungu aliwaambia hivyo mvitenge, mvichukue. Lakini mtu mmoja binafsi, familia, akaiba. Sasa walipoenda Kai, ile walipoenda Ai, wakati tayari dhambi imetendeka, hawakuweza.
Ai.
Mungu haendi na uchafu.
Kwa hapa tunajifunza nini kwa kanisa la leo ama Mkristo wa leo, Askofu Dr. Mwaisaka?
Ya kimuhimu, Mungu mwenyewe amesema mimi ni mtakatifu, ni mtakatifu. Kwa hiyo watu wote wanaokuja kwake wajitakase. Na uhusiano wa kuwa na Mungu na wewe, uhusiano uliopo lazima upitie kutoka utakatifu na kutii neno la Mungu. Na ndio maana nasema ukinisikia sawa sawa, ukitunza na kutenda kwa kutii, utafanikiwa sana. Lakini kinyume cha hapo ni laana. Tahadhari inabidi kuchukua sana, sio Ukristo ule wa kwamba ni Mkristo tu kwa jina kabisa. Ni unatakiwa ni kweli moyoni uwe kabisa Peace with God kabisa, kwa sababu ile amani ya Mungu ndio ina hifadhi moyo kwa mambo ambayo hata ni elimu ambayo akili ya kawaida haiwezi kuelewa. Na Mungu anahifadhi moyo. Ukimpenda Mungu, ukamwelewa Mungu, ukajifunza juu ya Mungu vizuri, ukatenda sawa sawa, haupati shida.